Challenge gani? Ukosefu wa kazi, ukosefu wa pesa, hizo shida zote tutafanya aje? Mimi niliangalia hivi nikaona 2022 ile tulikuwa tunasema maneno ya bangi, hatukuwa tunapiga mtu vita, ilikuwa tunaongea sera. Na sasa bado narudi nasema, mbona kila saa serikali itaka kuchukua taxes inaongeza bei ya mafuta? Wewe mtu wa bodaboda unaumia. Serikali itaka kuongeza taxes inaongeza bei ya stima. Wewe mwenyewe inabidi watu washikanishe stima waibe. Mbona kila saa serikali inarudi tu kupora wananchi? Watu wetu, mimi nataka kuambia kwamba saa hii tubadilishe siasa. Haijalishi kabila, haijalishi nani. Saa hii Nairobi watu wanasema, oh, governor ni one term, ni two term. Lakini wewe mwenyewe unafaidika aje? Unahusika aje na hiyo maneno? Mi yangu ni changa, nimekaa hivi nikasema nikuje niongee na nyinyi ama niwasikize pia, niwaambie kwamba tutafaa tu change direction. Ati serikali saa hii ingesema badala ya kupora wananchi Tullow Oil, ile mafuta wangefanya nini? Si tungekuwa tumepata kazi huko, because wangeinvest na hizo vitu ambazo zinaleta pesa bila kupora wananchi, bila kufuta wananchi, bila vijana kukosa kazi. So mimi nataka hivi vijana, mbona tunatumiwa kila saa? Sisi ndio goons, sisi ndio tunatukanana, sisi ndio tunapigana. Sisi tuko na akili na tumesoma. Ile masomo tuko nayo, mbona hataki tuitumie? Wanataka tutumie nguvu zetu na kupigana. Kwa hivyo yangu ni challenge niwaambie, hata sasa hivi watu wanashindwa kuoa mabibi. Sababu bibi wanasema nini, anakula ni gold digger, si ndio? Atakula hata nini juu hata una pesa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia to move away. Hiyo ndio challenge. Nikasema kuongea one term, kuongea two term, wewe inakuhusu aje kama kijana? Unapata kazi, unapata pesa. Tuanze kuambia viongozi, ndio unataka kura zetu, lakini wewe, what is your project? Kama nimeona nani anasema anataka kuwa governor Nairobi hapa, project yako sikuja ambie watu hizi takataka. Tukikuwa na kampuni tu generate power, sio tutaandikwa kazi na matakataka ziishe. Kwa hivyo mi yangu challenge ni kwamba tujaribu kuuliza swali ya mimi inanihusu aje kama kijana, mimi nyumba yangu inahusikana aje na hizi siasa? Sababu hata leo pewe 500, pewe 200, kesho alafu. Ndio maana unaona watu wa Shondo wamerudi, kwa sababu walikuwa wamezoea kupewa handout kidogo, sasa kazi imeisha, hakuna maandamano, hakuna goons. Hiyo ndio shida inatusumbua. Na mimi nawaambia kwamba hawa watu wote, mimi nikiangalia hapa sioni hiyo rika, hawa watu wanatupanga hizo kazi za goon, hawako hapa kweli? Sisi vijana wadogo. Mimi nataka tu insist sisi vijana wadogo ya kwamba tutakuwa tunauliza swali, inanihusu aje na boma yangu? Inanihusu aje mfuko wangu? Inanihusu aje watoto wangu? Hiyo ndio swali tu ningetaka tu tujiulize kwa kila kitu tunafanya. Na swali lingine tujiulize, mbona hawa wazee hata tukamate, oh, serikali imegawa pesa ya county 15%. Mr. Speaker, hiyo pesa tukiambiwa 15% ya national revenue inafika county, wewe inakufikia nyumbani? Ingekufikia kama ungekuwa umepata kazi. Kweli uongo? Kwa hivyo mimi nataka tuanze kuuliza haya maswali, ndio kwa sababu hao watu wataenda, unajua kina Biwott walikuwa, kina Moi walikuwa, miaka ilienda wakaondokea. Sisi tukiendelea vile tunaendelea, tutazeeka bila kitu. Sasa hivi nikiangalia labda kuna mtu ako 20 years, ana kazi, ana pesa. Na tusipouliza hayo maswali, tutafika 40 years bado tunaumia. Na wale wadogo wenye wamefika hapo, wale wajanja wanajuana na wanasiasa, hao ndio tena wakule na wabenefit. Sijui kama tunaelewana. Mnanisikia? Kwa hivyo mimi ni kusema ya kwamba 2027 hawa watu wanapigana mara one term, mara two term. Swali kwa vijana iwe ya kwamba mimi kwa hii hesabu yenyu yote nitaamka aje kila siku for 5 years bila kunipea chakula? Hiyo 2027, 2032 nitakuwa naamka aje napata riziki yangu? Hiyo ndio swali nataka vijana tukiwa tunajiuliza. Na nimekuwa nikiwaona hapa na naona mnafanya kazi mzuri, hata ground inaiva. Unajua hata wazee wanakaa hivyo wanaona ni important tukuje ground. Na mimi nasema ni vizuri hata wakuje wasikie changamoto, sababu ile challenge kubwa kabisa ni gani? Hatuna pesa. Ama mko na pesa? Ama mko nayo? Mligawia? Hatuna pesa. Kwa hivyo iwe swali inakuhusu aje hizi hesabu zote. Mr. Speaker, niko na nafasi hapa ni
Yes. Nimesikiza point zako. Unaweza umemaliza ama unaweza endelea? Point zimeisha.
bado ziko, lakini kwa naomba ruhusa yako kama niendelee ama
Endelea one hour.
Unaona wabunge vile wamenyamaza hivi, wanakusikiza na wanakusikiza vizuri sana.
Endelea tu mheshimiwa, tuko na njaa.
So acha ni nataka tu kupea watatu kama wako na swali, watatu tu kama wako na swali, wakuulize swali ndio ujibu.
So naanza na Oria.
Niko na swali hata mimi.
Yes? Waburundi wako na swali? Oria, wewe ndio unauliza swali ya kwanza, swali ya pili. Hakuna madama kuna swali hapa. Hakuna madama kuna swali hapa. So na Masai.
Who is this guy? Who is this guy appearing on Oria's question?
Eh? Mjukuu ulikuwa umeinua mkono? Sawa, weka tulia tu hapo kwanza.
Mimi niko na maswali yangu.
Swali ni moja tu.
Sisi kama young men.
Excuse us bwana. Songa kwa
Nasema mimi niko na maswali kwa madam, eh?
Sawa. Oria.
Unakuja.
Songa hapa bwana.
Kuja hapa.
Hapa kwa mic.
Na uongee kama binadamu.
Wewe ni mwenyeji. Unajua unaongea sauti ya chini. Ongeza sauti.
So mimi niko na maswali yangu, eh.
Yes.
Nimesikia madam anasema 2027 tukuwe na issue zetu based on issue, sababu sisi hakuna mtu anatuongelelea.
Songa kwa mic bwana.
Tuangalie pahali ile inatusaidia, inatuletea pesa kwa mfuko. Hiyo ni kitu nzuri tuko nayo. Lakini sasa kitu moja pia, sasa mimi ni kijana, na naangalia leadership, nataka kusimama MCA hapa Njiru, eh. Na kitu moja tunataka kuangalia hizi chama. Unajua pia you cannot go kuenda kwa kuvai na mna chama. Umeelewa? Na zile chama unapata pia vijana sasa hiyo washaanza kufungiwa. Kama mi personally saa hii kuna chama siwezi access. Na wale wako pale wamekuwa block. Sasa imagine yule kijana sasa ana nini, anataka kuingia kwa hizo chama. Haezi pata. So tutachange aje? Juu sisi tunataka hii nini, hii 2027 wakiingia parliament ikuwe na new faces. Na hiyo faces tunataka ni ya mavijana. Sasa kama mko na party pia, ama unajua vile mfungulie vijana pia vile wanaweza access.
Asante. Wa pili alikuwa nani? Alikuwa hapa. Masai ni watatu. Masai huwezi shika namba yako.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kuuliza madam. 2022 tulimuona akifanya debate mzuri sana na alikuwa sharp sana. Sasa swali nilikuwa nataka kumuuliza kama yeye mama, wakati ile tulimuona alikuwa very bright sana na ameenda akanyamaza kutoka, walishindwa, sijui walishindwa, sijui waliibiwa. Nataka niulize mama, chama yenyu na Wajackoyah, sijasikia Wajackoyah akiongea, wewe pia sijasikia akiongea.
Jakuwa anaongea kila siku bwana.
The first day nimeona ukijitokelezea ukiongea.
Wewe unakuanga wapi?
Nataka nikuulize kama wewe ni mama, sababu wewe ni very sharp. Nataka nikuulize hivi mama, 2022, 2027 bado unamezea hii kiti ya kuwa deputy president ama umezei? Hiyo ndio swali yangu.
Hero. Ole Suba.
Asante sana. Majina ni Luko Lomlo kwa Nangida Loud.
Ongea kwa sauti bwana.
Mimi ndio Masai moja niko hapa. Madam, nimesikia umeongea hapa vizuri. Nilikuwa na swali.
Ongeza sauti.
Masai, ongea sauti.
Ero ta mask.
Hamusikii? Mimi nauliza madam mwenye ako kwa floor namna hii. Madam, umetoka pande ya mlima ama makaskazini?
Hiyo pia ni swali
Wewe umeuliza swali gani? Hauna
Hiyo
mzuri.
hawa leo.
ni swali ya kwanza.
Hiyo ni swali mzuri.
Swali ya pili, nimesikia umetaja Kalokol. Kuna mafuta huko. So mimi nataka nikuulize, mbona ikuwe ni Kalokol ama ikuwe ni Turkana County ndio umesema ipelekwe sijui nini, iende itolewe sijui mafuta itumike Kenya? Ya pili, umesema kwamba wewe kama ni kijana wa two term ama wa one term, wewe uko upande gani?
Masai.
Kwa sababu umesupport two term na umesupport one term.
Masai, you are a very slow learner. Very, very slow learner.
Mr. Speaker na wanabunge wenzangu, wanarika, nataka kuwashukuru kwa hayo maswali. Swali ya kwanza ni ya Oria. Anasema ya kwamba chama kubwa zinafungia vijana, na ni ukweli. Kitu naweza sema ni kwamba ukiangalia party politics, chama kuregister Kenya is very very expensive. Kwa hivyo hao wazee wanaangalia nani analeta nini pesa. Kwa hivyo mimi naweza taka vijana, kama unataka kuingia chama, anza kutafuta chama sahi, chama ndogo, uvolunteer huko, uwa support ndio upate party ticket. Shida ni watu wanataka chama kubwa, na chama kubwa already washafanya nini? Investment.
Chama ni chama.
Kwa hivyo wewe invest na hiyo chama, uingie kwa ile chama. Hata chama ni mingi. There are 90, ukiangalia ORPP page ni 90 political parties. We chagua ile utaenda, lakini ukienda kubwa, jua hao wazee watakunyorosha.
Namba 2, kulikuwa na swali nimeulizwa
Ameuliza ya kuhusu future yako kwa sababu alikuona na Mheshimiwa Tingiza huyu ni
Morienda Boni. Oh, Kidero, sawa. Haya, sasa ya Moria nimemaliza. Kidero anasema hiyo chama. Mimi naweza, ule mwenye anaweza jibu swali hiyo chama ni mwenye alikuja hapa anaitwa Lion Heart. Alikuwa ule kijana alisema
Ati Lion.
huyo Heart of Lion. Huyo ndo ako na hiyo jibu vizuri.
Roots Party.
Mimi nilitoka huko.
Oh.
Mimi hata si nilitoka ile wakati. Mimi ni kama Sifuna, nilikataa kubebwa. Hauwezi bebwa kama mzigo. Unaona vijana, hauwezi bebwa upelekwe mahali. Kwa hivyo kama Sifuna nilikataa kukaa huko.
So ulikuwa unabebwa na bangi.
Nilikuwa nabebwa niende Azimio. Unaona Azimio imeisha, mimi nikakataa. Kwa hivyo siko huko.
Aja ai, toka huko.
Haya.
Azimio bado tuko gangari.
Masai, si mimi nimesema ipelekwe Turkana. Ukiangalia Vision 2030 walifanya mapping na mahali Kenya kuna mafuta ni wapi? Ni Turkana. Unajua serikali ina invest mahali kuna pesa. Kwa hivyo kwa mahali kuko na hiyo madini ya mafuta. Kwa hivyo si mimi nimesema, ni serikali ilipofanya mapping Vision 2030 iliona mafuta. Kwa hivyo si ni ku-urge serikali ama viongozi wa invest huko. Swali ya mwisho, nimetoka pande gani? Mimi nimetoka Nairobi. Asanteni.
Ai, kiongozi.
So hey,
Yes.
ulikuwa na swali? Hebu uliza hiyo swali yako.
Swali yangu ni Mheshimiwa Deputy President 2022 hadi saa hii, Mheshimiwa, hapa vijana hatuna kazi. Ile thermos inakuanga tu 1000, ndoo ya mandazi 500, unga 500, salad 200. Tunakuomba 3000 ufungulie hata watu wawili kazi. Hiyo ni 6000. Tunashukuru.
Sawa sawa.
Aya!
Waje baada majibu, waje baada majibu.
Atajibu, tulia hapo. Swali atajibu. Swali ya mwisho.
Asante sana Deputy President wa Wajackoyah former.
Boma. Amesema boma.
Mimi swali yangu nakuja kwako. Tumechagua wamama ambao ni wa governor. Na mimi kama mwanasiasa mdogo kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
Hey, nani?
Ya kwamba tumechagua magavana wa mama ambao ni wa saba.
Hey.
Tuko na Lamu, Machakos, tulikuwa na Meru moja akaenda, tuko na Embu, tuko na Kirinyaga, tuko na Nakuru, tuko na Homa Bay.
Tena zaidi hata Roots Party.
Is it Taita Taveta or Lamu?
Ni Lamu.
Taita Taveta.
Lamu.
Lamu ni Taita Taveta.
Kwale. Aya, ni Kwale. Kwale.
Kwale.
Kwale. Swali yangu inakuja hivi. Kwa magavana ambao nimekusabia hawajatudhirisha na ile kazi ambayo wanafanya ambayo tuliwapea kama wamama. Kwa sababu ukienda katika kwenye hizo kaunti bado kilio ni ile ile. Je, hii nafasi ambayo tunawapea kama jenda hii ambayo tunapigania jenda muingie pale. Je, mko na umequalify kufanya kazi yenu au mnabebwa tu na hizi hao wanaume?
Sawa.
Kama Kisumu kwanza niseme pole, niliona ulikuwa umetishwa pale State House. Wameacha kufuata.
Wameacha. Alienda kukula mchele.
Ako na pikipiki yake hapo saa hii.
Hiyo swali umeniuliza ya maneno ya vijana wajipange, lakini tutaangalia na Bwana Spika. Hiyo maneno tutaangalia.
Ah,
Na mfurahia hiyo kidogo kwa sababu nimeambia mimi ni rika yenu, si ndio? Hizo shida zenye tuko nazo pia mimi niko na hiyo rika.
kweli wewe sio rika yetu. Wewe ni kiongozi, deputy president rika yetu.
Si kimapato. Si kimapato, kimiaka.
Kwa hivyo mtakubali, yeye itakuja, mkubali tafadhali.
Asante.
Na nitarudi tena na tena. Mtakuwa mnaniona mpaka mnifukuze.
Asante.
Swali la mjukuu wa Kenyatta.
Kijana Uhuru Kenyatta.
Oh, kijana Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuuliza, wamama wamesema ni wangapi? Ni 7.
Ni wamebaki wa sita.
Wabaki 6. Na hao okay, 47 minus 6 ni 41. Mbona ulizi wanaume pia wameangusha? Kwa hivyo kumaanisha wanaume pia hawana capacity. Ile kitu nawaambia ni kwamba tukianza kuuliza swali ya governor, governor akikuja sio kukwambia ati oh, kama watu walifanya Igathe aoshe choo Nairobi, mnakumbuka? Polycarp Igathe ni mtu amesoma, captain of industry, lakini alikuwa anaosha choo. Next time governor akikuja, muangalie hivi mwambie sasa governor unataka kiti.
Hii Jacaranda, sisi vijana hivi ni kazi gani tunaweza fanya? Uko na project gani? Unaona kukuwa na project ya serikali wana initiate, mtakuwa mnapata income generation, si ndio? Kwa hivyo swali ikuwe ule mwenye mnapea kiti ako na ubongo ya kuwapatia vision ya project. Kwa pamoja?
Swali.
We Omosh, rais utaongea.
Swali.
Omosh uko na swali. Omosh ndio wa mwisho.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker, moja kamba 1 hour. Swali yangu kwa deputy aliyokuwa aliyotaka ama
Ha? Aliye. Aliye, si aliyo.
Aliyokuwa anataka kuwa deputy.
aliyokuwa aliyetaka kukua na akakuweko.
Anataka yeah.
Swali yangu inakuja hivi. Ni njia gani wanataka kutumia kutoa William Samoei Ruto 2027?
Hiyo hakuongelelea. Who is this guy?
Ya pili, amesema yeye ni hustler, Omosh ni hustler, Spika ni hustler, sisi wote ni hustler.
Viboko.
Je, tutatoa Ruto? Hiyo swali yangu.
Madamu acha ibakie sawa sawa. Wewe ni mwanasiasa.
Omosh 1 hour. Omosh 1 hour. Wewe unataka kukua hustler miaka yako yote? Si huyo mwenye huyo aliuza
Order, order, order.
Wewe, hawa yaani kufe huko.
Omosh unajibiwa hapa hivi.
Omosh 1 hour. Huyu si amesema alikuwa hustler akauza kuku. Mbona sasa asikusaidia wewe hustler uuze ng'ombe? Sasa kufikisha hapo. Mimi nataka watu waone, asikuache. Sasa wewe ni hustler lakini huna hizo kuku. Ama uko na hizo kuku zake?
Kuku shilingi 200.
Hauna.
Ina depend.
Hauna.